Ni kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ikiwa Juni 18, 2019, ni kwamba mahakama hii imeshindwa kusikiliza ushahidi wa kesi inayomkabili mbunge wa Kigoma mjini ndugu Zitto Kabwe ya uchochezi baada ya upande wa mashtaka kushindwa kupata kibali cha kupata mashahidi kutokea mkoani Kigoma. Hayo yameelezwa na wakili wa serikali Nasoro Katuga mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi wakati kesi hii ilipoitishwa kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa. Wakili Katuga amedai kuwa wameshindwa kupata kibali kutoka kwa mfawizi kwa ajili ya kupata mashahidi hao takriban sita kutokea mkoani Kigoma kwa ajili ya kutoa ushahidi katika kesi hiyo. Baada ya kueleza hayo, wakili Katuga ameiomba mahakama itoe ahirisho wakati wakifanya mchakato wa kupata kibali kwa ajili ya kupata mashahidi hao. Baada ya kueleza hayo, hakimu Huruma Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 16 na 17 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Katika kesi ya msingi, ndugu Zitto Kabwe ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo anakabiliwa na mashtaka takriban matatu ya uchochezi, ambapo anadaiwa Oktoba 28 mwaka 2018 katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam aliweza kuzungumza maneno ambayo ni ya uchochezi. Kwa update na serikali kama hizi kutokea mahakamani na sehemu nyingine, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripoti yako kutokea mahakamani ni Kanda.
Tarehe tena, ingawa tutaomba ziahirishwe tena, manake mambo yamekuwa mengi kidogo. Tutawataarifu lakini. Asanteni sana. Haya.